Unautazamaje mchezo wa Simba na Yanga hapo kesho kutwa?
Ya, kwangu mimi nafikiri bado naweza nikasema ni mapema kusema nani ambaye anakwenda kushinda kwenye mechi ya Kariakoo kwa sababu ya tabia ambazo zimekuwepo baina ya hizi timu mbili. Unajua kwa hivi karibuni kumekuwa na utofauti mkubwa. Kuna nyakati ambazo Young Africans anakuwa anajitafuta and then Simba ndio yuko kwenye ubora, lakini unashangaa Young Africans anakuja anashinda mbele ya Simba ambaye ni bora, sio? Kumekuwa na hiyo kasumba kwamba tuamini sana kwenye ubora na daraja ambalo uko nalo kwa wakati huo. Tunaamini sana kwenye football, tunaamini sana kwenye maandalizi. Namna gani ambavyo unajiandaa kwenda kumjibu mpinzani wako maswali ambayo atakuwa anakuuliza. Yaani una majibu gani sahihi ambayo atakuwa anakuuliza. Ukitazama kwa hivi karibuni Young Africans ni kama amekuwa timu ya kwanza mbele ya Simba na Simba amekuwa kama underdog mbele ya Young Africans. Of course utataja ubora ambao Young Africans amekuwa nao, lakini kwa Simba nafikiri mchezo huu wanapaswa kuuendea kwa umakini mkubwa, kwa sababu ndo mechi pekee ambayo naamini na kwenda kuamua hatima ya Simba kwenye namna ya kuusaka ubingwa, lakini kwenye namna ya kujibu kile ambacho amekuwa akiulizwa kwa hivi karibuni na Young Africans. Sifikiri kama watakuwa tayari kuruhusu kufungwa kwa mara ya tano mfululizo. Sifikiri kama tayari wataamini kwamba kama tutapoteza hii mechi, of course bado kuna mechi kadhaa, lakini kuna ile taswira ambayo huwa tunaamini namna gani ambavyo unashinda mechi zako kubwa. Kwa changamoto ambayo Simba ameipata kwenye mechi mbili za mwisho, nafikiri zinamjenga vizuri zaidi kuelekea kwenye mechi ya dabi. Amepata ushindani wa kutosha dhidi ya Azam FC kama ulitazama namna ambavyo alionyeshwa katika kutengeneza kikosi chake Fadlu, bado kuna baadhi ya madhaifu ambayo Azam alikuwa anayavujisha. Maana yake hivi sasa anaitengeneza timu akiwa anajua miongoni mwa madhaifu ambayo nilionyeshwa na Azam kwenye mchezo dhidi ya Young Africans anapaswa kuyapunguza kwa asilimia kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu ya ubora ambao Young Africans wanao. Kwa sababu Yanga ndo timu pekee ambayo ina idadi kubwa ya wachezaji ambao wamethibitisha kumfunga Simba kwa hivi karibuni. Utamtaja Pacome Zouzoua amemfunga Simba, Stephane Aziz Ki amemfunga Simba, Kennedy Musonda amefanya hivyo, Clement Mzize, Maxi Mpia Nzengeli and then Prince Mpumelelo Dube akiwa Azam FC. Kwa hiyo unaona ni kuna asilimia kubwa sana ya Simba kuingia kama timu ya pili kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Na kwangu mimi siwashauri kuingia kama timu ya kwanza. Yaani wakitaka kupishana na Young Africans inawezekana wakavuna kile ambacho wamekuwa kikivuna kwa hivi karibuni. Kwa nini? Kwa sababu Yanga ina wachezaji wengi sana ambao wanaweza kuamua mechi kwa dakika yoyote. Na uzuri unacheza na timu ambayo ina idadi kubwa ya wachezaji ambao msimu wa tatu wako kwenye timu moja. Maana yake ni rahisi kuunda ile chemistry ambayo itakuwa inawafanya wamuulize maswali magumu Fadlu Davids. Sasa kwangu mimi nawashauri zaidi waingie kama timu ya pili. Muda mwingi wamwache Young Africans acheze mpira and then wao waweze kunufaika kwenye mipira ya counter attack. Wakitaka kupishana na Young Africans, Yanga bado itakuwa timu ya kwanza kulingana na madaraja ya wachezaji ambao wako nao. Lakini tukija kiujumla, ni mechi ambayo nafikiri kwa mtazamo wa kawaida Fadlu anapaswa kuishinda. Kwa nini? Kwa sababu anakwenda kucheza, hii ni dabi yake ya pili na ni miongoni mwa makocha ambao of course wameanza msimu na Simba kuanzia pre-season alikuwa nao hadi hapo alipofikia. Maana yake kuna asilimia kubwa sana anajua madhaifu na ubora wa ligi yetu kwa undani zaidi kuliko kocha wa Young Africans ambaye amekuja akakuta timu iko kwenye ligi kwa maana inaendelea. Kuna makocha ambao wamepita kwa hivi karibuni, amepita Selimovic, Miguel Gamondi. Of course wangekuwepo au ningekuwa na wahofia, lakini ni ujio wa kocha mpya. Utataja idadi kubwa ya wachezaji hawajabadilika, lakini bado kocha ndo mtu pekee ambaye anaweza akashikilia usukani namna gani ambavyo timu icheze. Kwa hiyo Fadlu hapaswi kuruhusu kupoteza mbele ya kocha mpya, na hata ikitokea Young Africans akatoa taji and then Simba na kocha wao Fadlu akashindwa kutoa taji, maana yake Fadlu atakuwa amefeli kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu idadi kubwa ya makocha ambao anakutana nao na wale ambao wanampa changamoto katika kugombania hili taji, wengi wao wamekuta timu tayari imeshaanza msimu. Utamtaja Rachid Taoussi wa Azam FC, Lakini ukienda Singida Black Star pia wamemfukuza kocha wao. Kwa hiyo unaona yeye ana uwanda mpana sana wa kuweza kuibuka kama timu ya kwanza kwenye ligi kuu kuliko ambavyo utataja makocha wengine.